Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18. Leo tumekuja na mwendelezo wa kupeana elimu ya maarifa ili maarifa yaweze kutusaidia kwenye ndoa, kwenye kazi, maisha na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi hatuna maarifa na haya yote tunayapata kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tumepata meseji nyingi sana kwa wale ambao je, herufi zetu zinafanana, ndoa zetu zikoje, kazi zetu, ushirika ni vipi, yani kama nimempata mwenza mwenye herufi ambayo inafanana na mimi. Hapa tukaona pia ni vizuri tukaja kutoa ufafanuzi. Cha kwanza tutaanza na herufi A na tutaendelea hivyo hivyo hadi Z mwisho. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwapa faida wale ambao herufi zao zinafanana. Kitu cha msingi sana, kumbuka ukijua kwamba herufi zikiwa zinafanana, maana yake tabia zenu zinafanana. Na leo tutaanza na A. A ni watu wenye maumivu ya vichwa na changamoto za maradhi ya macho, lakini pia ni watu wenye changamoto pia za maumivu ya moyo na miguu. Lakini pia tunawashauri hawa wapendelee kunywa maji mengi kwa ajili iweze kupunguza hizo changamoto. Lakini kingine ni watu ambao wanapenda kutulia sehemu moja, lakini tunawashauri pia kwenye hilo ni vizuri wafanye mazoezi ili kupunguza hizo changamoto tulizozitaja. Kitu kingine ni watu wenye kuonekana kama wana viburi, lakini ni kwa namna ambavyo wao wanavyojiamini. Kwa hiyo hilo nalo sio tatizo kubwa, kikubwa ni kujua tu namna ambavyo watu walivyo. Hawa watu kwa sababu tabia zinafanana ni hatari sana kwenye ndoa, kwa sababu itakuwa ni familia yenye viburi. Yani wewe unamueleza mwenzako hiki na ye anaweza akafanya ama asifanye. Kwa hiyo ni tatizo. Lakini wanapooana ama watu wanaposhirikiana wenye herufi zinazofanana kwa hizi ambazo tumezitaja kwa maana ya A, wanakuwa wametengeneza mahitaji ya msingi ya ndoa yao ni mali, aidha watoto. Kwa hiyo watu wote hawa wawili fokasi zao zitakuwa kwenye mali aidha kwenye watoto, kitu ambacho si kizuri sana, kwa sababu wanaweza wasipate mali ikawapelekea wao kuwa na tamaa zaidi, lakini pia wanaweza wasipate watoto ikawapelekea mtafaruku kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo ni hatari sana, ni vizuri kutafuta balance, kwa maana kupata hasi na chanya, kwa sababu hawa wamekaa kwenye kundi la moto. Ni vizuri zaidi wakapata kundi la maji, kwa sababu itatengeneza ulingano. Maji yanazima moto na moto unakausha maji. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza wakashauriana kwa maji na moto inatengeneza balance, kuheshimiana na kuogopana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye ndoa ama kwenye ushirika, tofauti na herufi zikifanana. Lakini tutafafanua, kuna herufi nyingine huko zinatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo sio zote zinafanana. Kwa hiyo kadri tunavyotoa elimu, maana yake mnaweza mkajua nini cha kufanya. Maamuzi ya nini kifanyike ni wewe mtazamaji au msikilizaji ambaye unatusikiliza, lakini sisi tunakupa maarifa ili ikusaidie. Basi usisahau kubonyeza kitufe chekundu hapo kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa leo tuishie hapo. Tuwatakie ufuatiliaji mwema. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.